Qala Ibrahim akasema, wa min dhurriyati, na miongoni mwa kizazi changu pia Rabbi nacho utakifanya kuwa ni maimamu pia viongozi. Qala, Allah akasema, la yanalu ahadi, haitompata hatopata ahadi yangu hii, adhalimina, madhalimu. Madhalimu hawawezi kuwa maimamu. Na tuelewe hapa, imama ya hapa haikusudii uimamu wa kuswalisha, la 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 la, ni uimamu kwa maana ya kiongozi, wala si uongozi wa kuongoza mambo ya dunia. Ni uongozaji wa utume, kwamba wewe ni imamu katika mitume, kwa maana itakuwa ni kiongozi, ni imamu kwa mitume, sio imamu kwa maana ya uongozi wa kuongoza mambo mengine. Ni uongozi wa kuongoza dunia, lakini kwa turufu au kwa cheo cha utume. Kala, akasema, wa min dhurriyati, na kizazi changu pia ya Allah. Kala, Allah akamjibu, la yanalu ahadi, hatoipata ahadi yangu hii ya uimamu, adhalimina, madhalimu. Madhalimu hawawezi kuwa mitume, madhalimu hawawezi kuwa manabii. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna, kumbuka alipojaribiwa Ibrahim na Mola wake kwa maneno akayakamilisha yote. Ai udhkuru ya Muhammadin hina ikhtabara Allahu, kumbuka ewe Muhammadi pale alipomjaribu Allah abadahu Ibrahim alkhalila, mja wake Ibrahima kipenzi. Wakallafahu bijumlatin min takalifi, akamkalifisha mambo chungu mzima katika taklifa mbalimbali sharia za kisheria, awamiran, katika amri, wa nawahi, na makatazo. Fakama bihinna khaira qiyam, Ibrahim akayasimamia hayo tena ulivyokuwa khaira qiyamin, yani usimamizi uliokuwa bora sana. Qala, Allah akasema, inni jailuka linnasi imama, hakika mimi nitakufanya wewe Ibrahima kwa watu uwe ndio imamu wao, kiongozi wao. Ai qala lahu rabbuhu, alimwambia Mola wake, inni jailuka qudwata linnasi, mimi ninakufanya wewe uwe ndio kigezo kwa watu. Wa manaran, na iwe wewe kama ni mnara hivi, yahtadi bika alkhalqu, yani wanapata kuongokewa na safari zao viumbe. Maana mnara unawaongoza watu walioko baharini, wanaangalia mnara ule wa wapi, basi wanakwenda na safari zao kwa kufata. Wewe uwe kama ni mnara, uwe wewe ni kudwa, ni kigezo kwa watu. Qala, akasema Ibrahim, wa min dhurriyati, na kizazi changu pia na wanangu pia. Ai yani qala Ibrahimu, akasema Ibrahimu, waj'al ya rabbi aidan, wajalie ewe Mola wangu vile vile aimata, wafanye kuwa ni viongozi, min dhurriyati, katika watoto wangu. Qala, Allah akajibu, la yanalu ahadi dhalimina, hatoipata ahadi hiyo ya uongozi dhalimu. Ai la yanalu hadha alfadli, hatopata fadhila hii adhimi kubwa, ahadun min alkafirina, yoyote katika makafiri. Wa idh ja'alna albaita, kumbukeni tulipoifanya nyumba mathabatan, tukaifanya ni marejeo linnasi ya watu. Wa idh ja'alna, wakumbushe Muhammadi tulivyoifanya albaita, ile nyumba ya Allah, Bait alharam, msikiti wa Maka, tulipoifanya kuwa mathabatan linnasi, ni marejeo ya watu. Yaani kila mwaka watu wanakwenda pale, kila mwaka watu wanakwenda pale. Mwaka huu wamekwenda, mwaka unaokuja wanarejea, watarejea, wanarejea. Ni pahala pa kurejewa na watu. Mathabatan linnasi, marejeo ya watu. Wa amna, na pia tukaifanya kuwa ni sehemu ya amani, kwamba yoyote ambaye anakimbilia pale, hata kama huku walikuwa anafukuzwa na maadui, akifika eneo lile basi anakuwa tena ni kwenye amani, hawezi kufanyiwa uadui. Wattakhidhu min makami Ibrahima, tukakwambieni pia pafanyeni ile sehemu makami Ibrahima aliyosimama na Ibrahima katika kujenga ile nyumba, musalla, ifanyeni ile sehemu ya kuswalia. Waahidna ila Ibrahim, tukatoa ahadi kumuahidi Ibrahima wa Ismaila na Ismaila, tukawambia antahira baitia, itoharisheni nyumba yangu, litaifina, kwa ajili ya watakao kuja kutufu, walakifina, na watakao kukaa itikafu, warukai sujudi, na watakao kuja kurukuu na kusujudu. Isafisheni iwe safi nyumba kwa ajili ya watu kama hao.
Wa idh ja'alna albaita, kumbukeni tulipoifanya nyumba ya Allah, mathabatan linnasi, tulivyoifanya kuwa ni marejeo kwa watu, wa amna, na sehemu ya amani. Wattakhidhu, na tukasema pafanyeni, min makami Ibrahima, sehemu aliyosimama Ibrahima kujenga nyumba ile, musalla, ifanyeni sehemu ya kuswalia. Kuna sehemu inaitwa makama Ibrahim, ambapo na Ibrahima aliweka jiwe kama ndio jukwaa lake kwa ajili ya kupanda alipokuwa anajenga ile nyumba, inaitwa makama Ibrahima. Allah anasema pafanyeni pahala pale musalla, na kila aliyekwenda katika nyumba ile basi akifika pale kuna sunna ya kuswali rakaa mbili katika makamu Ibrahim, kwa sababu ya amri hii ya Allah, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Hata ukienda hija basi naam, watu wanaingia pale na tawafu, wanapiga tawafu zao, wakimaliza tawafu wanaingia msikitini, wanakwenda kuswali rakaa mbili katika sehemu inaitwa makamu Ibrahim. Wattakhidhu min makami Ibrahima musalla, pafanyeni ile sehemu aliyosimama Ibrahima kujenga nyumba ile, pafanyeni kuwa musalla, ni sehemu ya kuswali, muswalie pale. Hiyo sehemu inasemekana mpaka leo kuna alama ya miguu ya Ibrahim alipokuwa anajenga, alama ipo ya miguu. Na si maana yake kwamba ndio umeambiwa ukaswali makamu ya Ibrahima kwamba lazima ukakanyage miguu pale alipokanyaga yeye, haikusudiwi hivyo eh? Hapana, yani pale sehemu ile aliyokuanzia, sehemu ile aliyosimama Ibrahima, na huku nyuma kote huku kunaitwa makamu Ibrahim. Kwa hiyo watu wanatakiwa waswali maeneo yale, si kwenda kukaa pale watu wakasukumana, unalazimisha ukaeke miguu pale kwenye miguu Ibrahima, haikusudiwi hivyo. Wattakhidhu min makami Ibrahima musalla. Wa ahidna, na tulitoa ahadi, ila Ibrahima, kwa Ibrahima, Ismaila na mwanawe Ismail, antahira, tukawaambia isafisheni baitia, nyumba yangu, litaifina, kwa ajili ya wanaokuja kutufu, walakifina, na wanaokuja kukaa itikafu, warukai sujudi, na watakaokuja kurukuu na kusujudu kwa maana ya kuswali. Wajaalna albaita mathabatan linnasi, kumbuka tulipoifanya nyumba kuwa ni marejeo ya watu. Ai wadhkuru hina jaalna alkaabata, kumbuka pale tulipoifanya Kaaba almuadhama, iliyotukuzwa, marjian linnasi, ni marejeo ya watu. Yakbaluna alaihi, wanaelekea kwenye nyumba hiyo, min kulli janibi, kutoka kila pande. Wa amna, na sehemu ya amani, ai makana amni, ni sehemu ya amani. Yamanu min man laja ilaihi, anapata amani yule atakayekimbilia maeneo hayo. Wadhalika, na yamekuwa hayo, lima audaa Allahu fi qulubi, ni kutokana na yale aliyoyaingiza Allah katika nyoyo Arabi za Waarabu, min taadhim, kwamba Waarabu wote wanatukuza ile sehemu, wa ijlalihi, na wanaiheshimu sana. Kwa hiyo wewe ukiingia pale wanakuwa wanakuachia, hata kama alikuwa ana ugomvi na wewe, anakufukuza kukupiga, akifika pale, ukiingia pale, basi na ukafiri alionao anakuwa hakufanyi kitu, anakuachia. Wa kulna wattakhidhu min makami Ibrahima musalla, na tukasema pafanyeni sehemu aliyosimama Ibrahima, pafanyeni kuwa ni musalla. Ai wa kulna linnasi, tukasema kuambia watu, ittakhidhu min almakami, pafanyeni ile sehemu aliyosimama Ibrahima, wa huwa alhajaru alladhi, nalo ni lile jiwe ambalo kana yakumu alaihi Ibrahim, ambalo alikuwa akisimama Ibrahimu kwenye jiwe hilo, libinai alkaabati, kwa ajili ya kujenga Kaaba. Musalla, pafanyeni kuwa ni sehemu ya kuswalia. Ai sallu indahu, yani swalini mbele ya sehemu hiyo. Waahidna ila Ibrahima Ismaila, tukatoa ahadi kumwambia Ibrahima na Ismail, ai ausaina wa amarna, tukahusia na tukuamrisha Ibrahim wa waladahu Ismaila, na mwana Ismail, tukawaamrisha nini? Antahira baitia, itahirisheni nyumba yangu, litaifina, kwa ajili ya wenye kutufu, walakifina, na wenye kufanya itikafu, warukai sujudi, na wenye kurukuu na kusujudi. Ai amarnahuma, tuliwaamrisha wawili hao, bi an yasuna albaita, waihifadhi ile nyumba, min alarjasi, na najsi najsi, wal authani, na masanamu yasiweko pale, liyakuna muqadan litaifina, ili iwe ni sehemu Kwa ajili ya kuja kufanya tawafu, haulahu, sehemu hiyo, walmu'takifina, na wale wenye kukaa itikafu, almulazimina lahu, ambao wanajilazimisha kukaa pale, walmusallina fihi, na wenye kuswali. Falaya, aya hii, jamaat asnafi alabidina, imewakusanya aina mbalimbali wenye kufanya ibada, fil baiti alharami, katika nyumba tukufu ile. Ataifina, imetaja wenye kutufu, walmu'takifina, wenye kukaa itikafu, walmusallina, wenye kuswali, yani wote hawa wametajwa pale. Thumma akhbara taala, kisha akaeleza Allah mtukufu, an da'wati lkhalili, kuhusiana na dua ya huyo kipenzi wake Ibrahima. Fakala, akasema, wa idh qala Ibrahimu, kumbuka aliposema Ibrahim, rabbi, mola wangu, jaal hadha baladan amina, ufanye mji huu wa Maka uwe ni mji wa amani. Wa idh qala Ibrahim, kumbukeni aliposema Ibrahim kumwambia mola wake, rabbi, mola wangu, ijal hadha, ufanye hadha balada, mji huu wa Maka ufanye kuwa amina, uwe ni mji wenye amani na utulivu. Warzuku ahlahu, na waruzuku watu wa mji huo, minathamarati, katika matunda mbalimbali, lakini man, wale tu, amana minhum, walioamini miongoni, billahi, waliomwamini Allah, wal yaumil akhir, na siku ya mwisho, hao tu ndio waruzuku. Waliokuwa hawakuamini usiwape chochote. Qala, Allah akamwambia Ibrahima, si hivyo hivyo, waman kafara, mimi nitamruzuku mpaka mwenye kunikufuru. Fa umatti'uhu kalila, mwenye kunikufuru nitamstarehesha hapa duniani kidogo. Thumma atarruhu, kisha nitakuja kumsukuma yeye ila adhabi nari, katika adhabu ya moto. Wa bi'sa almasiru, na ni pahala pabaya sana kurejea mtu hapo. Wa idh qala Ibrahimu, kumbukeni aliposema Ibrahimu, rabbi ja'al hadha baladan amina, mola wangu ufanye mji huu kuwa ni wa amani. Warzuku ahlahu, waruzuku watu wa mji wake, minathamarati, katika matunda mengi, lakini man, wale tu, amana minhum, walioamini miongoni mwa, billahi, kumwamini Allah, wal yaumil akhir, na siku ya mwisho. Ibrahima hakutaka makafiri wapate riziki, ana hasira nao sana. Qala, akasema Allah, waman kafara, riziki duniani mimi sichagui Ibrahima, hata mwenye kunikufuru nitampa. Fa umatti'uhu kalila, huyo mwenye kunikufuru ndiyo nitamstarehesha hapa kidogo. Thumma atarruhu, kisha nitakwenda kumsukuma na kumrembea yeye, ila adhabi nari, katika adhabu ya moto. Wa bi'sa almasir, na ni pahala pabaya kurejea mtu hapo kwenye moto. Wa qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina, ay ij'al hadha almakani, ifanye sehemu hii. Walmuradi Makkata, makusudio hapa inakusudiwa Makkata almukarrama, ndio baladi yenyewe. Baladan dha amni, ufanye mji wenye amani. Yakunu ahlahu, wawe watu wa mji huo, fi amnin wastiqrarin, wako katika amani na utulivu. Warzuku ahlahu min athamarati, waruzuku watu wake katika matunda mengi. Man amana minhu, wale tu waliomuamini miongoni mwao, billahi, kumwamini Allah, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho. Ay yani warzuku ya rabbi, waruzuku e Mola wangu, almu'minina min ahlihi, waumini tu katika watu wake wa Maka, wasukanihi, na wakazi wake, min anwa'i thamarati, wape aina mbalimbali za matunda, liyakbalu ala taatika, ili wapate kuelekea kwenye kukutii wewe, wayatafarra'u, na wapate nafasi, liibadatika, kukuabudu. Wa khassa bida'watihi, na Ibrahima alihusisha ombi lake almu'minina fakatu, aliwahusisha waumini tu ndio wapewe hayo. Qala ta'ala jawaban lahu, Allah mtukufu akasema kwa kumjibu Ibrahima, qala waman kafara, akasema hata mwenye kunikufuru mimi nitampa, fa umatti'uhu qalila, nitamstarehesha yeye kidogo hapa. Ai qala Allahu, akasema Allah, wa arzuku man kafara aidan, nitamruzuku hata mwenye kunikufuru vile vile nitampa, kama arzuku lmumin, kama anavyomruzuku muumini. Aakhluqu khalqa, hivi mie kweli niumbe kiumbe, thumma la arzuku, alafu nsiwape riziki? Siwezi mie niumbe viumbe alafu nsiwaruzuku, haiwezekani. Liko kwa nikufuru, nitawapa tu, nitawasubiri huko mbele kwa mbele. Amma alkafir, ama kafiri, fa umatti'uhu fi dunya, nitamstarehesha hapa duniani, mataan qalila, starehe chache, wadhalika muddatan hayatihi fiha, Na ni ule muda wa uhai wake katika dunia hii tu. Thumma atarruhu ila adhabi nari, kisha nitakuja kumsukuma kwenye adhabu ya moto. Ai thumma uljiuhu, nitamuingiza fil akhira, akhira, wa asuku, na nitamchungachunga nimpeleke ila adhabi nari, kwenye adhabu ya moto. Fala yajidu anha mahisa, hatopata kwa moto huo mahisa, pa kukimbilia. Wa bi'sa almasiru, na ni marejeo mabaya sana hapo. Ai wa bi'sa almaalu walmarjau, ni makazi mabaya na marejeo mabaya lilkafiri, kwa kafiri. An yakuna mawahu naru, pale itakapokuwa makazi yake naru jahannama, ni moto wa jahannam, ni sehemu mbaya sana. Kasa alkhalilu arrizqa, alikisia, alipima huyu kipenzi wa Allah riziki ala alimama, yeye aliipima riziki kama vile uongozi. Nabii Ibrahima alayhi salam alipima riziki, akaipima riziki akaiona sawasawa na uongozi. Uongozi alipoambiwa inni jailuka linnasi imama, akasema min dhurriyati, akaambiwa la yanalu ahadi dhalimin, dhalimu hapati hiyo. Basi akaona kumbe na riziki pia dhalimu pia hapati. Ndio maana akasema basi ya Rabbi, waruzuku watu wa hapa wale wenye kuamini tu, manake waliokuwa kama ambavyo kuwa wewe uongozi wa utume humpi dhalimu, humpi kafiri, basi na hizi riziki usimpe, wape walioamini tu. Allah akamwambia hapana, Ibrahim, haiko hivyo. Naam, aliipima riziki akafanya makisio kama hayo kwenye uimamu. Fanabahahu taala, Allah akamtanabahisha ala anna rizqa, kwamba riziki rahmatun dunyawiya, riziki ni rehma ya kidunia, shamilatun libirri wal fajir, kwa hiyo inamkusanya, inamhusu mwema na mwovu. Bikhilafi limama, tofauti na uongozi wa mambo ya dini, fa innaha khasatun bil khawas, uongozi wa dini na unabii ni mahsusi kwa sifa maalumu, minal mu'minina, lazima kwa sifa ya waumini tu. Thumma qala taala hikayatan an qissati bana'il baiti, kisha Allah akasimulia kisa cha kujengwa nyumba ya Allah al-Atiki, nyumba ile kongwe, akasema wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida, kumbuka Muhammadi, wakumbushe vile vile. Wa idh, pale ambapo yarfa'u, aliponyanyua Ibrahim alqawaida, aliponyanyua msingi min albaiti, wa ile nyumba ya Allah, wa Ismailu, na Ismaili pamoja, wakasema rabbana takabbal minna, e Mola wetu tukubalie tendo letu la kujenga nyumba hii, innaka anta samiul alim, hakika wewe ni msikivu na ni mjuzi. Wa idh yarfa'u Ibrahimu, kumbuka aliponyanyua Ibrahimu alqawaida, msingi minalbaiti, wa nyumba ya Allah, wa Ismailu, akishirikiana na mwanawe Ismail, walipokushajenga wakaomba dua, rabbana, mola wetu, takabbal minna, tukubalie sisi, innaka anta samiul alim, hakika wewe ni msikivu na ni mjuzi. Wa idh yarfa Ibrahima kawaida, kumbuka aliponyanyua Ibrahima kawaida, misingi, min albaiti, wa nyumba ile, wa Ismail. Ai wadhkuru ya Muhammad dhalika al-amra al-gharibi, likumbuke Muhammad jambo hili la ajabu pia. Wa huwa nalo raf'u rasulaini, ule unyanyuaji wa mitume miwili adhimaini, waliokuwa watukufu, ambao ni Ibrahima wa Ismaila, kawaida albaita, waliponyanyua kuta za nyumba ile, wa qiyamahuma, na wakasimamia, biwadhi asasihi, kuweka foundation yake, wa raf'u binaihi, na kunyanyua jengo lake, wa huma yakulani, huku wakiwa wanasema, bikhudhu'in wa ijlali, kwa unyenyekevu na kwa utukufu kabisa, rabbana takabbal minna, mola wetu tukubalie sisi, innaka anta samiul alim, hakika wewe ni msikivu na mjuzi. Ai yabniyani, wanajenga, wayadawani, huku wakiomba, bihadhihi dawati, dua hii alkarima tukufu, qailina, hali ya kwenye kusema, ya rabbana takabbal minna, E Mola wetu tukubalie sisi, ai aqbil minna amalana, tukubalie sisi tendo letu hadha hili, waj'alhu khalisan liwajhika, lifanye liwe limetakasika kutaka radhi zako alkarimi tukufu. Fa innaka anta samiun liduaina, kwani wewe ni msikivu wa maombi yetu, wayasikia vizuri. Alimun biniyatina, pia unajua mjuzi kwa nia zetu. Nabii Ibrahim alayhi salam ndiye aliyenyanyua ile nyumba ya Allah, kanyanyua kuta, foundation kaikuta, eh? Ibrahima aliikuta ile nyumba, yeye kaja kunyanyua kuta. Wa idh yarfa Ibrahima alqawaida, kumbukeni Ibrahima aliponyanyua kuta. Ile nyumba ipo kabla ya binadamu kushuka ulimwenguni, ile nyumba ya Allah ilikuwa tayari ishakuwepo, kama anavyosema mwenyewe Allah, inna awwala baitin wudhi'a linnasi, hakika nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu, lalladhi bibakkata mubaraka, ni ile nyumba ambayo iko pale Maka iliyobarikiwa. Ile nyumba ndio ya mwanzo duniani, kabla binadamu hajaletwa, ile nyumba tayari ilikuwepo. Alijenga nani? Nafikiri ishaye kuzungumza hapa, labda tuzungumze tena tu. Inasemekana kwa maana ya ruwiya, inasemekana kwamba ile nyumba waliijenga malaika baada ya Allah subhanahu wa ta'ala alipowaambia malaika inni ja'ilun fil ardhi khalifa, kisa tushakipita nyuma, nataka kupeleka katika ardhi khalifa, msimamizi wa mambo yangu. Malaika wakasema alichokisema, halafu Allah akawapa mtihani alipomuumba Adam, halafu akawaambia malaika, nambieni majina ya vitu hivi ikiwa mnasema kweli mnajua. Malaika hawakujua. Allah akamwambia Adam, waambie. Napita kwa ufupi kwa sababu tushapita haya. Ambihum bi asmai, waambie katika kwa majina yao vitu hivi. Adam akawasomesha malaika. Alipokwisha kuwasomesha malaika wale walipewa adabu mbili. Walipewa adabu hizo mbili. Adabu ya kwanza wamwamkie, ndio ile idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam, tukasema kuambia malaika msujudieni Adamu. Ile ilikuwa sio sijida hii ya sala, ni sijida kwa maana ya mamamkizi. Adabu ya kwanza wakapewa hiyo, wamwamkie Adam, na wote walifanya hiyo kazi isipokuwa Ibilisi. Lakini adabu ya pili waliopewa, wakaambiwa waje duniani waijenge nyumba ambayo Adam atakuja kufanya ibada kabla Adam hajaletwa bado. Kwa malaika wakaja wakajenga ile nyumba, na ilijengwa kwa yakuti, ilijengwa kwa madini ya yakuti inasemekana. Basi msikiti ule ukawa upo. Adamu alipoambiwa ebitu, kushuka katika ardhi, ule msikiti tayari kaukuta. Tupo pamoja eh? Msikiti ule ukawepo, akafanyia ibada Nabii Adam na wengine waliokuja kina Idrisa, mpaka zikafikia zama za Nabii Nuhu alayhi salam. Zama za Nabii Nuhu walipokuja kufanya shirki watu wa Nuhu, Allah akataka kuangamiza watu wale na akataka kuleta gharka, na gharka ilikuwa ni dunia nzima. Ile gharka tofauti na maangamizo ya manabii wengine watu wao. Watu wengine walioangamizwa, ukitoa watu wa Nuhu, ilikuwa wanaangamizwa watu pahala fulani, kuna sehemu nyingine maangamizo hayapo. Anaambiwa mtume, ondoka hapo, nenda pahala fulani na waumini wako, anaondoka pale, hawa wanachezea kipigo. Lakini Nabii Nuhu alayhi salam hapakuwa na pahala pa kukimbilia, kwa sababu Allah dunia nzima alitaka kuipa mafuriko. Na ndiyo maana akamwambia chonga jahazi, akamwambia pakia humo kila kitu mbea mbili, jike na dume, kwa sababu vitakavyokuwa huku chini vyote Allah anaangamiza, vile vitakavyokuwemo kwenye jahazi ndio vitakuja kuanzisha maisha mapya. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuleta mafuriko hayo, hakutaka nyumba yake aipige mafuriko. Nyumba ile Allah aliinyanyua mbinguni, akaing'oa kwenye foundation, kwenye msingi pale, kaipandisha juu. Kwa hiyo msikiti huo uko juu, unaitwa Baitul Maamur. Sasa tufahamiana eh? Pale pakabakia nini? Msingi au foundation tu bovu bovu limebakia pale, ndio Allah akaleta mafuriko yake.
Kwa hiyo siku zote hizo ikapita Nuhu pale pana foundation tupu tu, mpaka alipokuja Nabii Ibrahim akaenda kuhamia pale na mkewe. Kisa ni kirefu, ambapo alikuwa na mkewe mama yake Ismail huyu, alipomchukua wakenda wakaishi pale, akenda akaishi naye pale. Kipindi kile ni jangwa, hakuna nyumba, hakuna mti. Akenda akawaweka kwenye lile foundation, mpaka na Ibrahima akaomba dua, akamwambia Rabbi, Mola wangu, inni askantu min dhurriyati biwadin ghaira dhi zar'i inda baitika almuharram, ya Rabbi, nimewaeka wanangu katika jangwa ambalo halina hata mmea. Inda baitika almuharram, pale palipokuwa na jumba lako tukufu ya Rabbi. Haipo tena eh? Hii wanasema majazi mursali bi'tibari ma kana, ni majazi mursal kwa kuzingatia kitu kilivyokuwa pale. Inda baitika almuharram, nimeweka pale palipokuwa na nyumba yako tukufu, ndio nilipowaweka. Faj'al afidata nnasi tahwi ilayhim, zifanye nyoyo za watu zielekee ziende pale zikahamie, ili wapate wenzio. Maanake aliwaacha alafu akaondoka. Kulikuwa kuna foundation tu msingi eh? Sasa Ibrahim baada ya Ismaila kukua mkubwa akakua, sasa hapa ndiyo sasa wakaja wakanyanyua ile foundation ambayo waliikuta pale. Ndio maana akasema idh yarfa Ibrahim alqawaida. Kwa hiyo msikiti ule uliopo ulinyanyuliwa kuta zake na Nabii Ibrahima pamoja na mwanawe Ismail, na mke wake mwingine alikuwa akamuweka Palestini, kule nako alipata mtoto akiitwa Ishaq. Ishaqa na yeye akajenga Baitul Maqdis kule. Baitul Maqdis kule nayo akaja akaijenga nani? Nabii Ishaq alayhi salam. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo wakajenga nyumba hii Nabii Ibrahima na mwanawe Ismail, lakini wakajenga huku wakimuomba Allah awakubalie tendo lao lile. Wamejenga kwa ajili ya kupata radhi zake. Kwa hiyo akaomba, tukubalie ya Rabbi, takabal minna, tukubalie sisi. Naam. Rabbana, wakaendelea kuomba wakasema, Mola wetu, waj'alna, tujalie sisi, muslimaini laka, tuwe wanyenyekevu wawili kwako, wa min dhurriyatina, na miongoni mwa kizazi chetu kifanye kiwe ummatan muslimatan laka, ni umati wenye kukunyenyekea wewe. Wa arina manasikana, tuonyeshe ibada zetu, tuabudu vipi. Weshajenga msikiti sasa twakuabuduje? Hatujui. Arina manasikana, tuonyeshe ibada zetu, tuabudu vipi? Kwa sababu ibada mtu hawezi kujua pia abudu, jamani eh? Ibada lazima mtu afahamishwe na Allah mwenyewe. Ndio maana tunaambiwa kila siku na mashekhe, hatutakiwi Waislamu kuvumbua vumbua ibada sisi wenyewe. Ibada lazima iwe ina chanzo kwenye Qur'ani au ina chanzo kwenye sunna ya Mtume. We hujui jinsi ya kuabudu, lazima Allah mwenyewe akwambie abudu hivi, hii ni ibada. Usibuni wewe ukaona kwani hili si ibada, si zuri hili, hauwezi kujua ibada wewe. Na ndio maana hata hawa walipokushajenga msikiti basi hawakukaa tena wakaingia tu msikitini wakawa wanajiabudia. Wanamuomba Allah, wa arina manasikana, tuonyeshe ibada zetu, yaani tuonyeshe jinsi ya kukuabudu wewe. Kwa maana kwa lugha nyingine tufundishe kukuabudu. Watub alaina, na tusamehe sisi tulipokosea. Innaka anta tawwabu rahim, hakika wewe ni mwingi wa kupokea toba na mwenye kurehemu. Rabbana, Mola wetu, waj'alna muslimaini laka, tujalie sisi tuwe Waislamu wanyenyekevu wawili kwako. Wa min dhurriyatina, na kizazi chetu, ummata kiwe ni umma muslimatan laka, chenye kukunyenyekea wewe. Wa arina manasikana, na tuonyeshe ibada zetu, yani jinsi ya kukuabudu, tuabuduje. Watuba alaina, na tukubalie toba tu sisi. Innaka anta tawwabu rahim, hakika wewe ni mwingi wa kupokea toba na mwenye kurehemu. Rabbana, Mola wetu, wab'ath fihim, si tushajenga nyumba, lakini wapelekee watu wa mji wa Maka, rasulan, wapelekee mtume, minhum, anayetokana na wao. Nani huyo? Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Kishaomba Nabii Ibrahima kwamba ya Rabbi, wapelekee watu wa Maka mtume ambaye atatokana na wao wenyewe. Hapa Allah kamkubalia, ndio akaletwa Nabii Muhammad atoka pale. Wab'ath fihim, wapelekee watu wa Maka rasulan minhu, mtume atokaye na wao, yatlu alaihim ayatika, awasomee juu yao aya zako, wayuallimuhumul kitaba, awafundishe kitabu, walhikma, na hikima, kwa maana ya sunna. Alkitaba manake ni Qur'ani, walhikmata hapa huwa inakusudiwa sunna. Awafundishe kitabu, walhikmata, na hikma, kwa maana na sunna zake, wayuzakihim, na awatakase, innaka antal azizul hakimu, hakika wewe ni mwenye nguvu mwenye hekima. Rabbana wab'ath fihim rasula, Mola wetu wapelekee mitume mtume, minhum, anayetokana na wao, yatlu alaihim, awasomee juu yao ayatika, aya zako, wayuallimuhum alkitaba, awafundishe kitabu, walhikmata, na hikima, kwa maana ya sunna, wayuzakihim, na awatakase, innaka antal azizul hakimu, hakika wewe ni mwenye nguvu mwenye hekima. Naam. Rabbana, Mola wetu, wajalna muslimaini laka, tufanye sisi wenye kunyenyekea wawili kwako. Ai ijalna khadiaini laka, tufanye sisi wanyenyekevu wawili kwako, munkadaini lihukmika, wenye kufuata hukumu zako. Wa min dhurriyatina ummatan muslimatan laka, na kizazi chetu kifanye kiwe ni kizazi chenye kukunyenyekea wewe. Ai wajal min dhurriyatina, wafanye miongoni mwa watoto wetu, man yaslimu wajhahu laka, wenye kusalimisha unyuso zao kwako, wa yakhdhau liadhmatika, na wanyenyekee kwa utukufu wako. Wa arina manasikana, tuonyeshe na ibada zetu. Ai waallimna sharaia, tufundishe sheria sisi ibadatina, za ibada zetu, wa manasiki hajjina, na ibada za hija zetu tujue pia. Tuba alaina, na tukubalie toba, innaka anta tawwabu rahimu, wewe ni mwenye kupokea toba mwenye kurehemu. Ai tuba alaina warhamna, tukubalie toba na uturehemu sisi. Fa innaka adhimul maghfira, wewe ni mwingi wa kusamehe, wasi'ur rahma, ni mwingi wa rehema. Rabbana wab'ath fihim rasula, Mola wetu wapelekee hao mtume, minhum, atokanaye na wao. Ai ib'ath fil ummati almuslima, peleka kwa ummati wa Kiislamu rasula, wapelekee mtume, min anfusihim, atokanaye na wao. Wa hadha min jumlati da'watihima, na hii ni miongoni mwa jumla ya dua zao Nabii Ibrahim na Ismail almubaraka, dua zao zilizobarikiwa. Fastajaba Allahu dua, Allah akajibu dua, bibithati siraji almunir, kwa kumpeleka yule taa yenye nuru ambaye ni Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yatlu alaihim ayatika, awasomee juu yao aya zako. Ai yakrau ayati alquran, awasomee aya za Qurani. Wayuallimuhum alkitaba, awafundishe kitabu, alhikma, na hikma ni sunna. Ai yuallimuhum alquran alazimi wa sunnata almutahhara, awafundishe Qurani tukufu na sunna zilizotaharika. Wayuzakihim, na awatakase. Ai yutahiruhum min rijsi shirki, awatakase kutokana na uchafu wa shirki. Innaka anta alazizu alhakimu, hakika wewe ni mwenye nguvu mwenye hekima. Alazizu alladhi, wewe ni mwenye nguvu ambaye la yuqharu, halazimishwi, wala yughlabu, wala hashindwi. Alhakimu ni mwenye hekima, alladhi ambaye la yafalu, hafanyi jambo illa ma taktadhihi alhikmatu almasliha, isipokuwa akifanya jambo anafanya jambo kwa mujibu wa vile linavyoonyesha hikma yake na kwa mujibu wa maslaha ndio anafanya. Naam, kuna miongoni mwa faida kidogo, lakini naona leo kama niko peke yangu hivi, hakuna mwenye kitabu kama cha kwangu, si ndio? Haya, kuna faida mbili tatu za sura yetu hii aya hizo soma. Asema alfawaidi ya kwanza, taqdimu almaf'ulu fi qawlihi, kumetangulia maf'ulu bihi. Kikawaida katika sheria anatakiwa aje fa'il alafu aje maf'ulu. Kisheria kunatakiwa kuje kitendo halafu aje mtendaji halafu aje mtendewa.
Wanaita fi'lu, fa'il na maf'ulun bihi. Sijui wazungu mnaita subject na object. Kwanza ije verb halafu kuje subject na object. Sasa hapa kwenye aya hii ametangulia mafuulu kabla ya fa'il. Fa'il kaja mwishoni aliposema wa idhibtala Ibrahima rabbuhu. Ibrahima hapa ni mafuulu, ibtala ni fi'lu madhi, Ibrahima mafuulu muqaddam, ni mtendewa aliyetangulia, mansubu, ndio maana Ibrahima alamat nasbihi fatha iko wazi, lakini rabbu ndiyo faili marfuu, kachelewa rabbu. Kilivyo ilikuwa ije hivi, wa idhibtala rabbu Ibrahima, Allah ndiye mfaili aliyefanya kitendo cha kumjaribu nani? Ibrahim. Ibrahima ndio kajaribiwa, yeye mtendewa, mtendwa sijui. Kitendo cha kujaribu kakifanya Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye aliyemjaribu mja wake, lakini neno rabbu limekuja mwisho. Ibrahima kaja mwanzo, idhibtala Ibrahima rabbuhu. Kwa hiyo rabbu ni fa'il muakhar, ndiye mtendaji aliyekuwa kachelewa. Hii haiji tu ila kuna faida, kwa sababu kawaida kama nilivyosema ilikuwa ije fa'il alafu ndio aje mafuulu, lakini leo kuja mafuulu halafu akaja fa'il, imekuja kwa sababu maalum, kuna faida maalum. Wajibu al-ittisal, hapa kuna ulazima wa kuunganishwa hivyo. Wajibu al-ittisal kwa sababu kuna ulazima wa kuunganishwa fa'il bidhamiri. Sababu inayopelekea kwamba atangulie mafuulu acherewe fa'ili ni sababu ya kwamba kunatakikana kuunganishwa fa'ili na dhamiri. Dhamiri hile yaudu ala almafuuli, irudi kwenye mafuulu bihi. Yule fa'ili anataka kuunganishwa na dhamiri. Kwa hiyo kwa kuwa anaunganishwa na dhamiri, dhamiri siku zote inatakiwa irudi nyuma, isiende mbele. Pronoun, eh? Kuna noun na pronoun. Dhamiri ni hizi pronoun. Ukisema kwamba alivyokumbuka alivyojaribiwa Ibrahima na Mola wake, rabbuhu, ile he ile ni dhamiri, eh? Kwa kuwa huyu fa'il anataka kuunganishwa na dhamiri rabbuhu, dhamiri hii inatakiwa irudi kwa nani? Kwa mafuulu. Sasa mafuulu kawaida huweko mbele. Sasa akiwekwa mbele, dhamiri itabidi irudi mbele. Ni kinyume na utaratibu wa kilugha, kwa sababu dhamiri zote inatakiwa irudi nyuma. Kwa hiyo inabidi tumuweke mwanzo huyu mafuulu, ili dhamiri ikirudi irudi huku nyuma. Wa idh btala Ibrahima rabbuhu, ay rabbu Ibrahim. Kwa hiyo rabbu mudhafu, ha nini, hau mudhafu ilaihi, eh? Hii ndiyo sababu ya kutangulizwa mafuulu, kwa sababu fa'il anaunganishwa, kuna wajibu wa kuunganishwa na dhamiri. Dhamiri hili inatakiwa irudi nyuma. Falau kuddima alfa'ilu, lau engetangulizwa fa'il kama ilivyo kawaida, lazima audu dhamiri, ingelazimika kurudi dhamiri ala mutaakhiri lafdhan, kwenye neno ambalo limechelewa lafdhi yake, wa rutuba. Na pia hata katika rutuba ingekuwa mutaakhiru lafdhan wa rutuba, ingekuwa limerudi kwenye neno ambalo limechelewa kidaraja na kilafdhi. Hicho kitu hakitakiwi. Kala Ibn Maliki, amesema Ibn Malik kwenye alfia yake, washaa nahu khafa rabbuhu Umaru, Umara sio Umaru, eh? Khafa rabbuhu Umaru, Umara. Anasema imeenea sana, imeenea sana rabbahu Umar, sawa, eh? Imeenea sana Kiarabu kusema khafa rabbahu Umar, khafa rabbahu Umar, amehofu Kumhofu Mola wake Umar. Umar khafa rabbahu Umar. Rabba hapa ni mafuulu, Umar ndiyo faili, ndiyo mwenye kufanya hofu. Ameogopa Umar kumwogopa Mola wake, lakini rabba katajwa mwanzo, khafa rabbahu Umaru. Kwa hiyo khafa ni fi'lu madhi, rabba maf'ulun bihi muqaddam wa huwa mudhafu, hau mudhafu ilayhi, na Umaru ndiyo faili wa kitendo cha khafa, kachelewa, muakhar. Kwa nini? Kwa sababu ya dhamiri, eh? Kwa sababu ya dhamiri inatoka kuonyesha rabbuhu, rabbahu Umar. Athania, faida ya pili, ikhtalafa almufassiruna fil kalimati, wametofautiana wanavuoni katika kuonyesha hayo maneno allati ambayo ikhtabara Allahu biha Ibrahim, aliyomjaribia Ibrahim. Imekuja wa idh ibtala Ibrahima birabubi bikalimati, ni maneno gani wametofautiana? Wa asahu hadhihi alaqwali, lakini miongoni mwa kauli sahihi kabisa ma ruwiya an Ibn Abbasi, ni kile kilichopokelewa kutoka Ibn Abbasi annahu qala, amesema alkalimatu allati ibtala Allahu bihinna Ibrahima, maneno ambayo Allah amemjaribia Ibrahima, faatammahunna, akayakamilisha. La kwanza, firaku qaumihi fillahi, ni kule kutengana na watu wake kwa ajili ya Allah. Hina amara bimufarikatihim, pale alipoamrishwa kutengana nao. Pili, wa muhajatu Namrudi fillahi, na kule kuhojiana na Namrudi kuhusiana na Allah. Lakini tatu, wa sabruhu ala kadhfihi iyahu fi nnari liyuharrikuhu, na ile subra yake aliyoifanya pale aliposukumwa yeye katika moto kwa ajili ya kuunguzwa. Lakini pia walhijratu min watanihi, na kuhama kutoka kwenye mji wake, hina amara bilkhuruji anhu, umira alipoamrishwa kuhama mjini pale. Wama btala bihi, na kile alichojaribiwa vile vile, min dhabhi ibnihi, kumchinja pia na mwanawe, hina umira bidhabhihi, pale alipoamrishwa kumchinja. Hayo yote ni katika majaribio aliyojaribiwa. Shadhana basi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Naam. Wa man yarghabu an millati Ibrahim, kuna faida sijamaliza kusoma bado. Kuna faida rabia, almuradu min imamati fil ayati alkarima, makusudio min alimama ya ule uimamu alioambiwa inni ja'iluka linnasi imama, makusudio ya uimamu ule fil ayati alkarima, katika ile aya tukufu unakusudiwa alimamatu fi dini, ni uimamu au uongozi katika dini. Wa hiya nubuwatu allati, na uongozi wenyewe ni unabii ambao haramaha dhalimuna, Allah kauharamisha kwa madhalimu. Walau kanat imamatu dunyawiya, ingekuwa ni uongozi wa kidunia, la khalafa dhalika alwaqi'i, basi ungekwenda kinyume na uhalisia ulivyo. Kwamba ikiwa hapa tukasema mkusudi wa uongozi pia wa kidunia, kwamba hapewi kiongozi dhalimu, aya ingekuwa imekwenda tofauti. Madhalimu wapo wengi tu wanakuwa viongozi duniani, lakini hapo nakusudiwa la yanalu hadi dhalimina, maana ni uongozi wa kiakhera, kwa maana katika masuala ya unabii. Walau kanat liamamatu dunyawiya, ingekuwa hapa panakusudiwa uongozi wa kidunia, la khalafa dhalika alwaqi, basi aya ingekuwa imekwenda kinyume na uhalisia. Idh, kwa sababu nalaha, uongozi duniani wanaupata kathiru min adh-dhalimina, madhalimu wengi tu hapo viongozi. Fadhahara, basi hapo itadhihiri anna almurada, makusudio hapa alimama ya uongozi hapa fi dini khasa, ni kwenye dini maalum, si uongozi katika mambo mengine. Mambo mengine ya dhalimu wamo. Tano, dhakara al-allamatu Ibn al-Qayyim, ametaja mwana wa chuoni Ibn al-Qayyim anna sirra fi tafdhili al-bait al-atiq, kwamba siri iliyopo ya kutukuzwa ile nyumba kongwe, yani Baitillahi al-Haram, siri ya kutukuzwa nyumba hile dhahirun, iko wazi, iko wazi siri yake. Siri ya kwanza, fi injidhabi al-afida, kuna siri katika ile nyumba ya kuvuta nyoyo. Injidhabi al-afida, kuzivuta nyoyo, yani kokote waliko watu basi wanavutwa nyoyo zao. Kila mmoja Muislamu moyo wake una kama kuna sumaku pale Maka, unavuta moyo wake, kila mmoja anapenda aende pale. Hiyo siri ya kwanza. Na ingekuwa hakuna hicho kitu, basi watu nafikiri wasingekwenda. Maana kwa mfano katika miji ya kwetu shekhe, ni shida hiyo, nauli yake si maskhara, ni msingi wa maisha kabisa. Lakini mtu anatoa kwa sababu ya ile injidhabi iliyoko pale, nyoyo zinavutwa, yani kila Muislamu moyo wake unakuwa una hamu ya kuenda pale. Hiyo siri ya kwanza. Kwa hiyo ile nyumba imetukuka kwa sababu moja kama hiyo. Injidhabil afida wa hawa alqulubu, na kupendwa na nyoyo, kuhawa yani kutamaniwa, wa mahabbatiha lahu, na nyoyo kupenda kwao kuipenda ile nyumba. Fajadhabahu lilqulubi a'zam, kwa hiyo kule kuvuta nyumba ile, kuvuta nyoyo, yani inafanya hivyo sasa katika hali a'zam, ni kukubwa zaidi, min jazbi almaghnatisi lilhadidi, kuliko maghnatisi smaku inavovuta chuma. Uvutaji wa ile nyumba inavyozivuta nyoyo kwenda pale ni zaidi kuliko magnatisi, mnaita magnet sijui Waarabu wanaita magnatisi, kuliko smaku inavovuta chuma. Ukisogeza chuma kinavutwa na smaku, basi hiyo hata haivuti sana kuliko ile nyumba inavyozivuta nyoyo kupendelea kwenda pale pahala. Fahum yuthibuna ilaihi, wao wanakwenda pahala pake, min jamil aktari, kutoka katika miji tofauti. Wala yakudhuna minhu watra, na hawamalizi hamzao. Mtu leo kenda, basi akipata uwezo kesho kutwa atakaende tena. Yani haishi hamu kwamba mtu anasema mimi nishakwenda, akasema mimi basi ishantoka ndio nishakwenda. Yani hamu haishi ya kwenda pale. Bal kullama izdadu lahu ziyara, Bali kila watu wanapozidisha ziara kwenda kuzuru pale, izdadu lahu ishtiyaqan, ndivyo wanavyozidi hamu ya kwenda pale. La yarji'u tarfu anha hina yubsiruha, mshairi akasema la yarji'u tarfu anha hina yubsiruha hatta yauda ilaiha tarfu ishtaqan. La yarji'u tarfu, halirudi jicho anha kwenye sehemu hile, hina yubsiruha, pale unapoliona, yani jicho ikiitizama ile nyumba halirudi jicho kutoka pale, hata yaudu ilaiha, mpaka unakuta jicho linarudi tena kwa nyumba ile, tarfa jicho lile, ishtaqan, kutokana na hamu, anataka aitizame tu, aitizame na aione. Waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu. Waman, hakuna yarghab, anayechukia, an, jamani, neno raghiba ni katika maneno adadi, min al-adadi. Kuna maneno yanaitwa min al-adadi, yani yana maana ya kimbele na kinyume. Neno raghiba lina maana ya raghba, mapenzi, yani kupenda, lakini raghaba pia ina maana ya kuchukia. Ile neno raghaba Kiarabu, raghaba ina maana ya kupenda, pia ina maana ya kuchukia. Sasa itategemea mbele ya neno kumekuja nini. Ikija raghiba mbele kukaja an, hii itakuwa na maana ya kuchukia. Lakini ikija raghiba fi, hii inakuwa ni kupenda. Mtu akikwambia arghab fika wala arghabu anka, maanake anakwambia nakupenda wewe, sikuchukii. Lakini akikwambia arghabu anka wala arghab fika, maanake anakwambia ninakuchukia, sikupendi. Raghiba an ni kuchukia, lakini raghiba fi kupenda. Hapa Allah akasema waman yarghabu an, kwa hapa ni kuchukia eh? Waman, hakuna yarghabu anayechukia, an millati Ibrahima, kuichukia mila ya Ibrahima hayupo, illa isipokuwa atakayechukia mila ya Ibrahima, man ni yule ambaye safiha nafsahu, aliyoiingiza upumbavuni nafsi yake. Waman yarghabu, hakuna mwenye kuchukia, an millati Ibrahima, kuichukia mila ya Nabii Ibrahima, illa isipokuwa man safiha nafsahu, yule aliyeitia kwenye upumbavu nafsi yake. Aliyoingia kwenye upumbavu basi atachukia mila ya Ibrahim. Walakad istafainahu, kwa hakika sisi tulimteua Ibrahima fi dunia, duniani, kama tulivyoona huko nyuma, akabwajailuka linnasi imama. Wa innahu, na hakika Ibrahima fil akhira, akhira la mina salihina, ni katika waja wema. Wa man yarghabu an millati Ibrahima, hakuna mwenye kuchukia mila Ibrahima illa man safiha nafsahu, isipokuwa yule aliyeitia upumbavuni nafsi yake. Walakad istafainahu fi dunya, kwa hakika sisi tumemchagua Ibrahima duniani awe kiongozi. Wa innahu, na hakika Ibrahima fil akhira, akhira la mina salihina, atakuwa ni katika mja mwema. Idh, kumbuka pale, qala lahu rabbuhu, alipoambiwa na Mola wake hivi, aslim Ibrahima, nyenyekea. Qala Ibrahima akasema, aslamtu lirabbil alamina, nanyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote. Idh, kumbuka, qala lahu rabbuhu, aliposema kumwambia yeye Mola wake, alipomwambia aslim, nyenyekea Ibrahima. Qala Ibrahimu akasema, aslamtu lirabbil alamina, nanyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote. Waman yarghabu millata Ibrahima illa man safiha nafsahu, ay la yarghabu an dini Ibrahim, hakuna anayechukia dini ya Ibrahima wa millati, na mila yake alwadhiha, iliyo wazi, algharra, iliyotakasika, illa man istakhaffa nafsahu, isipokuwa yule aliyeitia katika udhalili nafsi yake akainyongesha, wamtahanaha, na akaidhalilisha mwenyewe. Walakad istafainahu fi dunya, kwa hakika si tulimteua duniani, ai ikhtarnahu min baini sairi alkhalqi, tulimteua yeye ukiacha viumbe wengine, birisala, katika kumpa utume, Wanubuwa, arrisala, kumpa ujumbe wa nubuwa na utume, walimama na uimamu, uongozi. Wa innahu fil akhirati lamina salihina, na hakika yeye akhira atakuwa ni katika waja wema. Ai min almuqarrabina alladhina, ni katika waja waliokurubiana na Allah ambao lahum darajatul ula, wana daraja ya juu. Idh qala lahu rabbuhu aslim, pale alipoambiwa na Mola wake nyenyekea, akasema ai istaslim li amri rabbika, nyenyekea kwa amri ya Mola wako. Wa akhlis nafsaka lahu, itakase nafsi yako kwa ajili yake. Qala, akasema aslamtu li rabbil alamin, na nyenyekea kwa Bwana wa walimwengu wote. Ai istaslamtu li amri llahi, na nyenyekea kwa amri za Allah. Wa khada'tu li hukmihi, na nyenyekea kufuata hukumu yake. Wa wassa biha Ibrahima banihi, isitoshe Ibrahima aliwahusia kwa hilo wanawe, hilo la kunyenyekea kwa Allah. Wa wassa biha, akahusia jambo la unyenyekevu Ibrahima banihi, akawahusia wanawe. Wa Yakubu, na Yakubu naye pia aliwahusia wanawe. Wote hao walihusia wana wao, wakasema hivi: ya baniya, enyi watoto wangu, inna Allaha, hakika Allah, istafa lakumudina, amekuchagulieni dini, fala tamutunna, msije mkakubali kufa illa isipokuwa mkifa, wa antum muslimuna, muwe tayari mmeshakuwa Waislamu, mmeshanyenyekea katika hilo. Wa wassa biha Ibrahimu, akausia kwa usia huo Ibrahimu banihi, wanawe, wa Yaqub, na Yakubu pia na yeye akausia wanawe. Wakasema hivi: ya baniya, ewe wanangu, inna Allaha, hakika Allah, astafa lakumud-dina, amekuteulieni dini, fala tamutunna, msije mkafa, illa wa antum muslimuna, isipokuwa mkifa iwe tayari mmeshanyenyekea. Am kuntum shuhada, kwani nyinyi mlikuwepo? Am kuntum shuhada, au hamkuwepo nyinyi? Idh hadhara Yaquba almautu, pale alipohudhuriwa Yakubu na mauti. Hapa alipohudhuriwa mauti, manake zilipomjia zile sakarati almauti, alama za kifo, eh? Sio mauti yenyewe, ilipomjia zile dalili za kwamba sasa vipi nataka kuondoka. Am kuntum shuhada, au nyinyi kwani si mlikuwepo? Idh hadhara Yaquba almautu, pale alipohudhuriwa Yakubu na mauti. Idh qala libanihi, pale aliposema kuambia wanawe, akawauliza wanangu, mie nakufa, lakini nakuulizeni, ma taabuduna min ba'di, mtaabudia nini baada ya mimi nikiondoka nyinyi? Shekhe, waja wema hao. Yaani mtu anajiona anaondoka, anawaita wanawe, anawauliza naondoka mimi, mtaabudia nini? Mie na wewe hatuna hivi. Ukifa kama ukipata kauli basi kubwa tu, utakachowahusia watoto utawahusia masuala ya kidunia, utawahusia masuala ya kidunia. Lakini Yakubu anawaambia wanawe, ma taabuduna min ba'di, mtaabudia nini mie nikiondoka? Maana sije kuwa nyinyi uwepo wangu mimi mashehe wazuri, lakini nikiondoka mimi huko ikawa tena kila mmoja anaishi atakavyo. Mtaabudu nini mimi nikiondoka? Qalu, wakasema naabudu ilahaka, sisi tutaabudu yule yule muabudiwa wako wewe, Mungu wako wewe, wa ilaha abaika, na yule Mungu wa wazee wako wewe, kina Ibrahima, Ismaila wa Ishaqa, ilahan wahida, yani yule yule Mungu mmoja. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwa Mungu huyo ni wanyenyekevu. Am kuntum shuhada, au nyinyi si mlikuwepo? Idh hadhara Yaquba almautu, pale alipohudhuriwa Yakubu na mauti. Idh qala, pale aliposema libanihi, kuambia wanawe, ma taabuduna min ba'di, mtaabudia nini baada yangu mimi nikiondoka? Qalu, watoto wakasema, naabudu ilahaka, sisi baba acha wasiwasi, tutamuabudia Mungu wako wewe, wa ilaha abaika, na Mungu wa wazee wako wewe, ambao ni nani? Allah, eh? Wazee wako wepi hao? Kina Ibrahima wa Ismaila na Ismaila wa Ishaka na Ishaka, ilahan wahida, yule yule Mungu mmoja tutakayemwabudu sisi. Wa nahnu, na sisi, lahu, kwa Mungu huyo, muslimuna, ni wenye kunyenyekea, tutanyenyekea kwa Mungu huyo. Tilka umma, hicho ni kizazi, kad khalat, ambacho kimeshapita. Laha ma kasabat, watalipwa kwa waliochuma, walioyachuma. Walakum, na nyinyi mtalipwa ma kasabtum, kwa mtakayochuma. Wala tusaluna, na hamtaulizwa nyinyi amma kanu yaamaluna, kutokana na waliokuwa wakiyafanya wao. Kila mmoja ataulizwa kwa yake. Tilka ummatun, hicho ni kizazi, kad khalat, ambacho kilishapita. Laha ma kasabat, watalipwa kwa waliochuma. Walakum, na nyinyi mtalipwa ma kasabtum, kwa mtakachochuma. Wala tusaluna, na hamtaulizwa amma kanu yaamaluna, kutokana na waliokuwa wakiyafanya wao. Hamtaulizwa nyinyi, kwa maana kila mmoja ataulizwa ya kwake. Wawasa bi Ibrahima ya banihi wa Yaquba, ai wawasa alkhalilu, akausia huyo kipenzi wa Allah abanahu wanawe, bitibai millatihi, kufuata mila yake. Wakadhalika Yaquba, vile vile Yakubu ausa bi millati Ibrahima, akausia ile mila Ibrahim. Ya baniya, e wanangu, inna Allah safa lakum dina, amekuchagulieni dini. Ai ikhtara lakum dinu lislami, amekuchagulieni dini ya Uislam, dinan, kuwa ndio mfumo wenu wa maisha. Wa hadha hikayatun lima qala Ibrahim, haya ni masimulizi kutokana na aliyosema Ibrahima wa Yakubu na Yakubu liabnaihima, kuambia watoto zao, fala tamutunna illa wa antum muslimuna, msije mkafa ila mmekuwa Islamu. Ai ithbitu ala lislami, thibitini katika Uislamu, hata yudrikumul mautu, mpaka mauti ya kuchukueni mkiwa mko humo. Wa antum mutamassikuna bihi, mauti ya kufikeni hali ya kuwa mmeshikamana na Uislamu. Am kuntum shuhada idh hadara Yaquba almautu, ay bal kuntum shuhada, bali nyinyi mlishuhudia, mlikuwepo. Hina ihtadhara Yaquba, pale alipohudhuriwa Yakubu, wa ashrafa almauti, na alipokaribia kufa. Wa awsa banihi biittibai millati Ibrahim, na akausia wanawe kufuata mila Ibrahim. Idh qala libanihi ma taabuduna min ba'di, pale alipoambia wanawe mtaabudia nini baada yangu kuondoka. Ai ayi shay'in ta'budunahu ba'di, ni kitu gani mtakiabudia baada yangu mimi? Qalu na'budu ilahaka, wakasema tutamuabudu Mungu wako wewe, wa ilahu abaika, na yule muabudiwa waliokuwa wakimwabudu wazazi wako wewe, kina Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa, ilahan wahida, Mungu mmoja. Ai la na'budu illa ilahan wahida, hatuabudu ila tutamuabudu Mungu mmoja tu, huwa Allahu rabbul alamin, ni Allah mola wote. Ilahu abaika, ambao ndio muabudiwa wa wazee wako wewe, wa ajdadi zako sabiqina, waliopita. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwa Mungu huyo tu wenye kunyenyekea. Ai nahnu lahu wahdahu, sisi kwa huyo pekee, mutiuna khadiuna, ndio tu wenye kumtii na wenye kumnyenyekea. Wal gharadhu, na lengo la kusema hivi, tahqiqul baraa min ashirki, ni kuhakikisha au kuthibitisha utakasifu wa shiriki. Qala taala, akasema Allah mtukufu, mushiran ila tilka dhurriya, kuashiria kizazi hicho tayyiba kilichokuwa kizuri, akasema tilka ummatun kad khalat, hicho ni kizazi ambacho kilipita. Wal isharatu ila Ibrahima wa bani, hapa hiyo tilka ismul ishara wanaashiriwa nani? Ibrahima na wanawe. Ai tilka jamaatun wajilu, hicho ni kikundi na kizazi, kadi salafa wa madha, kilishapita na kutangulia. Laha makasabati walakum makasabtum, ai laha thawabu makasabat, kikundi hicho kizazi hicho kitapata malipo ya thawabu kwa waliofanya. Walakum thawabu makasabtum, na nyinyi mtapata malipo kwa mlichochuma. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, hamtaulizwa kutokana na walioyafanya. Ai la tasaluna yauma alqiyama, la tusaluna, hamtaulizwa siku ya Kiyama, amma kanu ya'maluna fi dunya, kutokana na waliokuwa wakiyafanya duniani. Bal kullu nafsin, bali kila nafsi, tatahamalu wahdaha, itabeba wenyewe tabiata, mzigo wake, maktasabati min sui, uliochuma katika uovu. Kila mmoja na mzigo wake.
Wallahu alam. Inshallah tuwekeni hapo kwenye swali au ulizi.